Baadhi ya wananchi wa halmashauri ya jiji la Mbeya wameilalamikia halmashauri ya jiji hilo kwa kuchelewesha kuzoa taka, hali ambayo inaweza kusababisha mlipuko wa magonjwa, na hivyo kuiomba halmashauri kufanya zoezi hilo kwa haraka ili kuwaepusha na madhara hayo. Tuwasikilize wakazi wa kata ya Iyela wakizungumza na waandishi wa habari.
Langu naitwa Tumaini Mwaikugile. Jamani, tunakereka na hizi takataka, hatujui kama uongozi upo au haupo. Hizi takataka watoto, harufu ni mbaya sana wanapopita hapa, magonjwa ya milipuko. Saa hizi mvua zimeanza, tunaomba mtusaidie, mwa mnazitoa mara kwa mara. Kipindi cha nyuma tulikuwa tukilalamika dakika mbili tu takataka zimeondoka, lakini saa hizi takataka zimekuwa kero katika huu mtaa. Kila barabara utakayopita eneo la mtaa huu wa Mapambano, basi ni takataka kila sehemu. Kwa hiyo sasa imekuwa ni kero, sio katika majumba yetu, wengine ni jirani kabisa na nyumba. Inzi wanaingia ndani, wanatua kwenye vyakula, milipuko, matumbo, watoto wanaumwa, watoto mara mafua kufuatana na hii harufu nzito na mbaya. Na humu kwenye matakataka kuna vitu ambavyo ni vya ajabu. Tuna mabinti humu wanakuwa kwenye siku zao, lakini takataka zinatupwa hapa. Kwa kuna watoto wadogo ambao hawaelewi, lakini wanashika yale uchafu, wanajua ni pamba za kuchezea, kumbe ni uchafu wa watu wazima. Kwa hiyo tunaomba serikali ichukue hatua juu ya hili swala. Kwa kweli tumekereka sana, naomba mtusaidie serikali.
Jina mimi naitwa Mpe Peter, ni mkazi wa mtaa wa Mapambano Airport ya zamani. Changamoto ya takataka imekuwa kubwa sana kwa sababu gari kawaida inatakiwa ipite Jumatano na Jumamosi, lakini gari haipiti kwa wakati. Ikifika Ijumaa jioni, Jumamosi au Jumanne jioni na Jumatano, wananchi wanatoa takataka wakijua kabisa gari itapita, kwa sababu hata gari ikipita ile king'ola kama toeni taka, gari inapita huku hatusikii. Yaani siku tu unakuta gari imepita, takataka zimetolewa, muda mwingine mtakaa hadi wiki mbili, wiki tatu takataka hazijatolewa. Sasa changamoto yake kubwa ni kama hivi, takataka ziko nje, watoto wanacheza, alafu na sasa hivi mvua zinanyesha, hata gari yenyewe ikipita hizi takataka hawatoi zote, zinabaki chini. Tunaomba serikali izingatie, ni bora warudishe ule mfumo wa mwanzo ambao ulikuwa na guba sehemu mtu anatoka anaenda kutupa takataka sehemu moja, kuliko hivi hamna sehemu maalum, takataka sehemu zote tu zimesambaa. Kwa mazingira ni machafu, ni machafu kuliko kawaida. Ukipita huku mvua ikinyesha watu wanatupa tu, zinaenda hivi, alafu zinafika sehemu zinagota. Mtu unapita unakanyaga, jua ni mfuko wa udongo, unakutana na takataka afu zimeroa.
Jina naitwa Alpha Malekela, ni mfanyabiashara katika barabara ya Eso. Ndio tuna mfanyabiashara nguo, tunakumbana na changamoto hii ya takataka zinarundikwa pembeni mwa barabara ambapo tunafanyia biashara. Sasa hizi takataka ni changamoto kwetu, tunakosa baadhi ya wateja kuona uchafu pembeni ya biashara zetu, wanahisi labda biashara tunazozifanya sisi zinakuwa hazina mantiki, hatujaziweka katika usamani. Yaani uwepo wa uchafu maeneo haya unasababisha baadhi ya wateja kushindwa kufika katika biashara zetu na kupitiliza moja kwa moja. Taka kuto kuzolewa kwa wakati ndo changamoto zinazopata, kukosa wateja pia na magonjwa pia. Eneo likiwa chafu, uchafu kunakuwa kuna wadudu hatarishi katika afya zetu. Pia takataka hizi zinaweza zikakaa hapa barabarani ndani ya mwezi mzima, zinaweza zikabaki hapa hapa. Muda mwingine ndio inaweza ikapita baada ya wiki mbili au wiki tatu ndio wakaja kuzitoa.
Naitwa Lea Amlike Mwambuluma kutokea Airport. Changamoto naipata ya takataka ndo kama hivi mnavyoziona takataka ziko hapa, kwa sababu kutoa nje na maana taka zimo ndani, sisi ndo kama mmeona mifuko hiyo, mimi siwezi kutoa kwa sababu lazima ukitoa unakamatwa. Na vile vile changamoto tunaipata kutoa, watu hela hawatoi ya taka, niseme ule ukweli. Ndio changamoto. Kwa naomba labda serikali tusaidie kutoa, kututafutia maguba au sehemu kama vile tulikuwa tunaweka mara ya kwanza. Hiyo changamoto. Haya ni malipuko, tunaweza tukapata milipuko. Sababu kama mimi waliniwekeaga mbele hapa. Hapa nilikuwa naweka takataka ndio nikasema hapana, mimi sehemu ya kazi. Naona naweka yule mama pale.
Tumezungumza na Ali Nunduma, yeye ni mchumi wa halmashauri ya jiji la Mbeya, akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Mbeya.
Nashauri Wale wanaotakiwa kulipa ada, tulipe ada ya taka. Tusipolipa ada ya taka ni tatizo, kwa sababu shughuli za uzoaji wa taka ni za gharama kubwa sana, na kwenye hii gharama kubwa ambayo inaingiwa kwenye ada ya taka, bila kuwa na fedha hawezi kuendesha. Kwa hiyo mimi nashauri pia walipe, lakini pia huku nikiwataka wanaozoa taka nao wafanye nini?
Ndio.
Wazoe taka, sababu kuna haki na wajibu. Tutekeleze wajibu wetu tuweze kupata haki yetu.
Okay.
Kwa hiyo kwa mzoa taka wajibu wake ni kuzoa taka, lakini haki yake ni kulipwa mapato. Na sisi wazalishaji taka wajibu wetu ni kulipa na haki yetu ni kuzolewa taka zetu. Lakini wakati huo huo, jambo la mwisho kwenye hili niseme, kwenye uzoaji huu wa taka tunalo dampo sisi. Ni miongoni mwa halmashauri zenye madampo mazuri ambayo ni standard, ambayo lilisaidiwa na ujenzi ule na wafadhili kwa kushirikiana na jiji la Mbeya. Hakuna matatizo lolote. Na kama wewe kuna eneo kwa mfano mzabuni ameshindwa kufanya kazi yake, tunamuondoa kwa muda ule ambao mzabuni hayupo, gari zetu za jiji inafanya kazi hiyo. Lakini hatuji kufanya kazi hiyo kama mzabuni yupo, kwa sababu kazi hiyo yupo, aliajiriwa kazi hiyo. Sasa hivi kuna mabadiliko kidogo ya hali ya usafi. Haijafikia pale ambapo tunataka.
Ndio.
Yaani imebadilika kidogo. Mwanzoni ilikuwa ukipita hii njia kuanzia kule mwanzo wa mji mpaka mwisho wa mji, kwa njia yote itakayotokea, ukitokea Tunduma, ukitokea Dar es Salaam, kokote kule, katikati hapo tu njiani ukuta maguba yamejaa kibao, barabara imetaka kibao. Sasa hivi uweze kukuta tu eneo fulani, eneo fulani. Ndio swala ambalo tunaendelea kukabiliana nalo ili walau baada ya miezi 6 ijayo tufike mahala kwenye haya mambo tuweze kuwa tumeachana nako kabisa.